Kwanza.
Hapana mheshimiwa, tunakufahamu.
Haya, mtakumbuka ilitolewa ripoti miaka miwili nyuma, katika ziwa Victoria peke yake takribani watu 5,000 walikuwa wanakufa majini.
Tuendelee.
Leo hapa Dar es Salaam kulikuwa na semina kubwa ambayo imehusisha watu wa ndani na nje ya Afrika. Takribani nchi 17 zimeshiriki na nchi zingine mafasiliteta zaidi ya nchi 6 kutoka nje ya Afrika. Msingi mkubwa wa semina leo ilikuwa ni kujadili na kujengeana uwezo katika namna ya kuimarisha usalama katika maji yetu, bahari, maziwa na kadhalika. Na hii ni kwa sababu watu wengi sana wanakufa kwenye maji. Mmesikia ajali mara kadhaa ziwa Tanganyika, watu wengine wanapoteza maisha baharini kule Nyasa, hapa Victoria na vyanzo vingine mbalimbali duniani. Kwa hiyo wenzetu wa IMO, yani International Maritime Organization, wameandaa semina hii au mafunzo haya maalum ili kutujengea uwezo wa kuweza namna kudhibiti na kukabiliana na ajali na kuimarisha ulinzi zaidi katika maji. Tunawashukuru sana wenzetu wa International Ferries pamoja na IMO. Ni wanakwenda mbele zaidi, wanahusika pia na kuhifadhi mazingira, kwa sababu unaweza kawa ni ulinzi wa wanadamu, lakini ukichafua mazingira una threaten ulinzi na usalama wa viumbe maji. Kwa hiyo imekuwa ni semina nzuri, washiriki zaidi ya 85 wameshiriki, na mimi nimekuja kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi, Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa kwa ajili ya kufunga. Na wakati wa semina nimewaeleza kazi kubwa ambayo serikali yetu imefanya. Kwa sasa serikali yetu inafanya uwekezaji mkubwa zaidi kwenye maji. Tumeweka zaidi ya trilioni 1 kwenye ununuzi wa meli, zaidi ya bilioni 650 kujenga kiwanda cha meli pale Kigoma na kujenga meli ya mizigo ya tani 3500 katika ziwa Tanganyika na ziwa Victoria. Tunajenga meli nyingine ya MV Mwanza hapa kazi. Tunakarabati meli za kutosha ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa na ziwa Victoria, lakini tunaendelea na utafiti katika bahari ya Hindi. Tunataka nako tuanze kuweka meli za kutosha. Sasa tunapofanya investment kubwa namna hii, lazima kwetu tunaona ni faida kubwa kujifunza namna ya kuweza kulinda watu wetu, wakiwemo watumiaji wa vyombo hivyo pamoja na watu wengine ambao wapo katika maji hayo. Asanteni sana.
Mheshimiwa, mimi nikushukuru sana sana sana.